Kwa nini Muhammad alikuwa mtumwa wa Mungu? Angalia sifa zake. Sifa ya kwanza, kana ahlama nnas, la ilaha illa Allah, alikuwa mpole wa watu. Kama kuna mtu alikuwa mpole, basi Sayyiduna Muhammadin nambari 1. Pili, ashjaa nnas, alikuwa shujaa kuliko mtu yoyote. Lakini unamjua shujaa ni nani? Shujaa ni yule ambaye anapoona jambo ambalo Mungu amelikataza analiacha. Anapoona jambo Mungu ameliamrisha hakai nyuma, yuko mstari wa mbele kulifanya. Huyo ndiyo shujaa. Shujaa si yule anayejua karate, akikanyagwa kidogo tayari amekushaanza kupigana. Huyo sio shujaa. Shujaa sio yule anayejua boksa, kwa hiyo anakuja kufuata ugomvi apigane na watu. La, huyo sio shujaa. Shujaa ni yule ambaye ana smartphone ameikamata mkononi, ana uwezo wa kuangalia mambo ya haram ndani ya smartphone, anasema la, Allahu yarani, Mungu ananiona. Huyo ndiyo shujaa. Shujaa ni yule ambaye anatembea, anakanyagwa mguu, alafu anamwambia aliyemkanyaga, samahani bwana, naomba unisamehe. Huyo ndiyo shujaa. Shujaa ni yule ambaye anatembea Kariakoo kwa sababu ya msongamano wa watu na mwezi huu wa Ramadhani, anapigwa kisukusuku, anamshika aliyempiga kisukusuku, bwana naomba samahani, hujaumia? Lakini yeye ndio anamuuliza hujaumia. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanapochokozwa ni aljahilun, khataba, wamechokozwa, kuchokozwa ni wajinga. Qalu salama, bwana yamekwisha, tuachane nayo. Qalu salama. Anao uwezo wa kulipiza kisasi. Qalu salama.